Ujumbe wa leo kichwa kinasema kupanda mapema mbegu za fadhili. Kupanda mapema mbegu za fadhili. Hicho ndio kichwa cha ujumbe wetu ambacho nitahubiri hapa. Sowing early the seeds of kindness. Kupanda mapema mbegu za fadhili. Naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwema, Mungu mzuri, unayetupenda, unayetujali, unayetuwazia mema. Leo ni siku njema tena ya baraka ambayo Bwana watoto wako tuko hapa. Tumefurahi kwamba umetuvusha, tumeingia kwenye mwaka mpya. Na jana Bwana tulitamka baraka zinazohusiana na uzima na tukakataa kila mauti kwenye maisha yetu. Na Bwana hata sasa tunakiri kwamba mwaka huu hautakuwa mwaka wa kufa kwetu, utakuwa ni mwaka wa kuinuka. Na Baba asante kwa sababu kila mtu utampa fungu lake kwa utukufu wako. Nipe nguvu, niwezeshe kusema ujumbe huu, kupanda mbegu mapema za fadhili. Na neema yako Bwana iwe pamoja nami na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikishukuru, wote tuseme amen. Hallelujah. Ujumbe unahusu zaidi namna ya kuanza mwaka 2025. Kuna namna nyingi za kuanza mwaka, lakini ninataka tuanze mwaka wetu kwa kupanda mapema mbegu za fadhili. Tunaanzaga mwaka kwa kuweka mipango, tunaanzaga mwaka kwa kufanya tathmini, tunaanza mwaka kwa namna mbalimbali, wengine kwa maombi ya kufunga. Inawezekana kuna mtu ameshaanza maombi leo siku ya kwanza. Yote ni sawa, yote ni heri. Sisi tutaanza maombi yetu wiki kama mbili zijazo, lakini inawezekana mwingine ameshaanza maombi yake. Kuna namna nyingi za kuanza mwaka. Lakini moyoni mwangu nimesikia sana kuongea kwa habari ya kuanza mwaka katika namna ya kupanda mbegu za fadhili. Hem, sema kupanda mbegu za fadhili. Amen. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wagalatia kama sijakosea, hiyo imenijia sasa. Galatia ile sura ya 6 na ule mstari wa 9. Sema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Na sehemu nyingine nadhani katika kitabu hiki cha Wagalatia andiko linahusiana, Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hadhihakiwi, maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna kitu kinaitwa kupanda kwenye maisha yetu sisi wanadamu. Kuna kitu kinaitwa kupanda. Kupanda ni kuwekeza. Kwa kanuni ya mbinguni, kile ambacho unapanda ndicho unavuna. Kile ambacho unawekeza ndicho kitakupa matokeo. Kwa hiyo maisha sio miujiza. Maisha ni uwekezaji. Maisha sio kusubiri ndondokela. Maisha ni makusudi. Unaweza ukakusudia kitu alafu kile kitu kikatokea katika maisha yako. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kupanda, ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Mara nyingine tumesahau. Na leo nataka kuzungumza habari ya kupanda mapema mbegu za fadhili. Nikizungumza habari ya mapema, nazungumza habari ya sasa, habari ya Januari. Mwaka ndio umeanza. Leo ni Januari, leo ni tarehe 1. Kila mtu ameanza mwaka sasa, hakuna aliyewahi. Wote tuko katika kuanza mwaka. Na nataka nikwambie, mwisho wa mwaka kila mtu atavuna alichopanda.
Kwa hiyo ni muhimu kufahamu tangu siku ya kwanza leo ya kwamba kile kitakachotokea Disemba ni matokeo ya kile ambacho umekuwa ukikiwekeza tangu mwaka unaanza. Na Mungu ametamani tusikie habari za kupanda mbegu za fadhili katika maisha yetu, na tunatakiwa kufanya hivyo bila kuchelewa. Huu sio mwaka wa kuchelewa, ni mwaka wa mapema katika jina la Bwana. Huu sio mwaka wa kuja baadaye, huu ni mwaka wa kuwahi katika jina la Yesu aliye hai. Huu ni mwaka wa kufanya mapema. Mwaka tu unapoanza, pamoja na mambo mengi, lakini ninatamani tujifunze namna ambavyo tutakuwa tukiwekeza, tukipanda. Unapanda leo, leo unapanda nini ili kesho kitokee kile ulichokipanda, kile ulichokiwekeza. Na hii ni namna bora sana ya kuanza mwaka. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 11 mstari wa 6. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6. Biblia inasema panda mbegu zako asubuhi, wala jioni, usiuache mkono wako upumzike, kwa maana hujui ni ipi itakayofanikiwa, hii au ile, na kama zote zitafanikiwa sawasawa. Neno linasema panda mbegu zako asubuhi. Neno asubuhi maana yake mapema. Lakini nasema wala jioni pia usiuzuie mkono wako upumzike. Maana yake hata na jioni tunapanda, lakini anasema habari ya kupanda asubuhi, usipumzike hata jioni. Anatamka habari ya panda mbegu zako, alafu anasema huwezi kufahamu ni mbegu gani ambayo itakuzalia, itakayofanikiwa, ama ni mbegu hii ya asubuhi ama ni mbegu ile ya jioni. Lakini anazungumza habari ya kupanda, habari ya kuwekeza, habari ya kuchomeka kitu ambacho kitazaa kitu kingine. Alafu anasema au kama zote zitafanikiwa sawa sawa, maana yake utakuwa umepata mafanikio double double, lakini usiache kupanda. Mwambie mwenzako, huu ni wakati wa kupanda Januari. Amen, ni wakati wa kupanda. Ni muhimu tukajifunza umuhimu wa kuanza mwaka kwa kukusudia kuwekeza, kukusudia kupanda mbegu. Tena tunapanda mbegu za imani, tunapanda mbegu za upendo. Tunasema seeds of kindness, mbegu za fadhili, mbegu za mambo mema, mbegu ambazo zina lengo la kutaka kuzalisha kitu kizuri katika maisha yetu, mbele za Mungu, mbele za watu wengine. Lakini mwaka unapokuwa umeanza, ni wakati sahihi wa sisi kuwekeza vitu vyema, kupanda vyema mbele za Mungu, mbele za watu, lakini kwenye maisha, ili kiweze kutokea kitu kizuri kwenye maisha yetu. Na Mungu anaangalia day 1, day 2, day 3. Kanuni ya Mungu haibadiliki. Hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sahau kile kilichotokea mwaka jana. Umepewa neema ya kuingia mwaka mpya, maanake kuna kitu ambacho Mungu anataka ukipande. Kwa tunapozungumza habari ya kupanda, kupanda maana yake ni kuwekeza. Sema kupanda ni kuwekeza kwa ajili ya kesho. Amen. Lakini mbegu za fadhili ni kitu gani? Mbegu za fadhili ni kitu gani? Yako maneno makubwa matatu ambayo ninatamani tunapoanza mwaka tuyafahamu. Neno la kwanza ambalo linaashiria mbegu za fadhili ni kitu kinaitwa matendo ya huruma. Ni kitu kinaitwa matendo ya huruma. Tunapoanza mwaka Ninapenda nikukumbushe habari ya mbegu za fadhili, mbegu inayoitwa matendo ya huruma. Na kimsingi matendo ya huruma ni kusaidia wahitaji. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 24. Mithali sura ya 16 mstari wa 24. Biblia inasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali. Sorry. Mithali 19 mstari wa 17. Mithali 19 mstari wa 17. 19:17 kitabu cha Mithali, Biblia inasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Pastor Edson, karibu sana. Jamani, Pastor Edson amekuja. Mungu akubariki. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Sasa mbegu za fadhili, moja ya mfano wa mbegu za fadhili ni matendo mema, hasa matendo ya kuwasaidia wahitaji. Mungu hajaiacha jamii bila wahitaji. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kwamba wahitaji wawepo katika jamii. Yesu akasema maskini mnao siku hawatakoma, maskini watakuwepo tu. Mimi nilikuwa nadhanigi Marekani hakuna ombaomba, kumbe Marekani pia na kwenyewe kuna ombaomba. Yaani Marekani ni state ujue kuna nini? Kuna ombaomba. Wahitaji hawajawahi kukoma na hawatakoma milele, wataendelea kuwepo. Hata kanisa liwe tajiri kiasi gani, hapa Vela Christian Tabernacle, wahitaji hawatakoma, wataendelea kuwepo. Sasa practical Christianity, yani Ukristo wa kivitendo, kimsingi Yesu kwenye maisha yake yote alikuwa anahubiri, of course mambo makubwa kama manne hivi, lakini nitakutajia mawili. Moja, alikuwa anahubiri ufalme wa Mungu, Kingdom of God. Lakini mbili, alikuwa anahubiri practical Christianity, yani Ukristo wa kivitendo. Yesu hakuwa anasema kitu ambacho hakifanyii kazi. Sasa somo au darasa la Ukristo wa kivitendo linadai kutendea kazi kile ambacho tunaamini, kile ambacho tunakisikia kila siku. Sasa moja kati ya vita kubwa sana ya Ukristo wetu ni Ukristo kuzama na kubobea zaidi katika nadharia kuliko vitendo. Na hicho ndicho kinachoua makanisa enzi enzi na enzi. Yako makanisa ambayo yanasema ni vizuri kutotenda dhambi, lakini yanatenda dhambi. Kwa hiyo wana hiyo nadharia ya Ukristo, lakini hawana vitendo vya nadharia ya Ukristo. Mungu anataka tusiwe watu tunaosema tu, tuwe watu tunaotenda. Na nataka nikwambie, wewe unatosha kusaidia muhitaji fulani ambaye yuko kwenye mazingira yako. Sema amina. Kuna mwingine anasema mpaka nikikuwa mkubwa, mpaka ndevu zikianza kukomaa komaa. Anza kusaidia wahitaji sasa. Wamakedonia walitoa walivyo navyo na hata wasivyokuwa navyo, kwa sababu walitaka kuwa Wakristo wa kivitendo. Watu wa Mungu, tunapoanza mwaka huu, leo ni Januari 1, 2025, Mungu anasema panda mapema mbegu za fadhili. Haleluya! Na mbegu ya fadhili mojawapo ni matendo ya huruma kwa wale watu ambao ni wahitaji, watu wenye mateso, watu wenye shida.
Wanatuhitaji wa Kristo, twende tukawasaidie. Ona sasa, Mungu anasema kitendo cha kumhurumia maskini ni sawa na kumkopesha Bwana. Unapomhurumia maskini unakuwa umemkopesha Bwana. Kuna watu wakikopeshwa huwa ni wakorofi sana kukumbusha madeni yao, lakini Mungu anasema utanikopesha pale utakapokuwa unasaidia maskini, watu wenye shida, watu wenye uhitaji. Tena anasema hivi, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa hiyo watu wa Mungu, mwaka 2025 ukawe ni mwaka ambao utasambaza matendo ya huruma kwa watu. Ukifunika macho hivi ukazunguka kulia na kushoto, utagundua kuna muhitaji fulani umekutana naye leo. Siku nyingine huwa nawaambia, ukikutana na wale ombaomba kule mtaani, kuna madoktrini mengi sana siku hizi. Wewe awe mchawi, awe sijui chuma ulete, ili mradi tu amekuja pale anaomba, unacho mpatie. Mbona mseme amina? Mbona mseme amina? Hiyo ilikuweko hivyo tangu zamani. Na zamani kimsingi saumu ilikuwa ni kusaidia watu. Chakula ambacho ilikuwa ule wewe unaenda kumlisha maskini. Nguo ambayo ilikuwa uvae wewe, wewe unavaa magunia unaenda unampa nani? Maskini. Ukristo umepoteza ladha ya matendo ya huruma. Kanisani palikuwa ni mahala ambapo wahitaji wanakimbilia kwa sababu watakuwa salama. Mnaomba mwaka huu tukavae vazi la matendo ya huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukalivae vazi hilo. Jitahidi kumfuta mtu mmoja machozi. Jitahidi kumpa kivuli mtu mmoja. Jitahidi kumsaidia mtu mmoja katikati ya uhitaji wako. Jitahidi kutenda matendo mazuri. Jitahidi kuachilia kile ulichokuwa nacho. Sio unajilimbikizia, unalimbikiza, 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 unalimbikiza mpaka baadaye huna pa kuweka. Mimi nikikutanaga na wale watu ambao wameweka mikope, mikope, ameweka mikope huku, amekandika maukoko, kila siku anakandika maukoko kwenye uso, anaweka huku madude, anaweka kila kitu, anatembea, unamuona kabisa anatembea kama, yani kama kuna kitu fulani kipo kwenye uso wake hivi nani. Yani kiko namna hii. Hata ukimpa kula, Mimi naonaga kule ni kufanyaje, sio kuchanganyikiwa, ni kufanyaje, mtu aliyekula sana akashiba sana alafu akaendelea kula tena, anasema amefanyaje huyo? Amevimbirwa. Kwa kule ni kuvimbirwa. Kuvimbirwa mali niseme. Yaani umevimbirwa mpaka hujui uweke wapi. Kwa hiyo inabidi uanze kuweka eka tu kila mahala, unaweka komwe, unaliziba, unaweka, unavimbirwa. Umeona? Mwambie mwenzako usivimbirwe, mtu wa Mungu. Yesu bado hajarudi, mwambie usivimbirwe. Be simple. Bwana asifiwe sana. Na wanaoajiliwaga ni watu simple. Wewe nenda kwenye interview na makope yako uone kama utaajiliwa. Ushakuonaga mtu ameingia bungeni yani huko complicated? No, they are very simple. Waheshimiwa sio watu complicated sana. Ushaonaga mtu mwenye pesa nyingi alafu yani yuko kama mchungaji Mlelwa hivi. Mwambie mwenzako be simple please. Na hicho kinachozidi msaidie mwenzako. Mwanafunzi, yuko mwanafunzi mwingine ambaye ni mhitaji. Ukishindwa kabisa basi hata omba naye, shika mikono, mwambie Baba, kwa jina la Yesu na kuombea neema ya Mungu itakushukia. Muamini Mungu. Huna hela lakini una neno. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tusambaze upendo wa Kristo kwenye mwaka huu 2025. Hauna kitu lakini una kitu kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Hiyo inaitwa mbegu ya fadhili. Lakini neno la pili, neno la fadhili ni maneno ya upendo. Maneno ya upendo. Matendo ya huruma moja, mbili, maneno ya upendo. Mithali 16:24. Mithali 16:24. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Sikiliza, sio dawa, ni maneno. Hapa anasema maneno yapendezayo.
Pleasant words ni kama sega la asali, maana yake ni matamu, tena ni matamu nafsini, alafu ni afya katika mifupa. Kumbe unaweza ukawa una neno zuri kwa mtu fulani, lile neno likaingia ndani ya yule mtu, alafu likafanyika utamu, yaani likafanyika raha, likafanyika burudani. Neno tu. Naambia Bwana akubariki, umependeza. Mimi nimewahi kumwambiaga mtu amependeza, mtu ambaye hajapendeza, ila nimwambia hivi, hasa umependeza, ni leo umetoka kuliko siku zote, mtu wa Bwana. Alafu na yeye akaamini kwamba yani yeye ndo amependeza kuliko watu wote. Na lile neno mimi sijui lilitoka wapi, ila nilijikuta tunasikia mzigo wa kumtia moyo yule mtu kwamba amefanyaje? Amependeza. Maneno matamu, maneno mazuri. Badala ya kukaa kimya, tamka neno moja zuri kwa jina la Bwana Yesu. Kuna siku mimi waga nachukua simu yangu, alafu natafuta watu 20 na watumia message nzuri. Najisikia tu natuma message nzuri. Ni msimu ambao Mungu ananiambia awamu hii ni awamu ya kutia moyo watu. Siku nyingine napiga neno umependeza nalifuta, tafuta neno lingine. Haya, muangalie usoni na usimwangalie haraka haraka. Kuna watu hawajui kuangaliana usoni. Muangalie, mkazie macho hivi, muangalie macho kwa macho. Alafu mwambie neno moja zuri la mwaka mpya. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Be creative. Haya, mgeukie na mwingine, ama ni wa nyuma ama ni wa wapi, mwambie na mwingine. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali. Wangapi wamesikia la? Amen. Ni kama sega la asali. Yaani unakula maona yanamwagika huko. Na mtu anayetamka maneno mazuri kwa watu huwa anapendwa. Wewe upendwi wewe kwa sababu huna maneno wewe. Yaani watu wakikutana na wewe anajisikia kubadilisha njia, maana ni mtata. Wewe ni mtata. Ngoja niwasaidie watu kusema wewe ni mtata baba. Yaani wewe ni mkorofi. Sasa watu wanakukwepa wewe, na hata madili yakitokea rafiki yangu wewe, watu hawatakuita, watasema yule jamaa akili yake ni mbovu, akija huko atatuharibia. Kwa hiyo watatafuta mtu soft. Na nataka niwaambie, dunia imepungukiwa maneno mazuri. Moja kati ya bidhaa adimu katika ulimwengu ni maneno mazuri. Unaonaje wewe ukiwa mtaji mgodi wa maneno mazuri? Na jifunze kuwa na maneno mazuri. Pack yourself. Wekeza maneno mazuri ndani yako. Wekeza maneno mazuri ndani yako. Maana kimtokacho mtu ndicho kimjaacho. Kilichomjaa mtu ndicho kinafanyaje?
Kinakwambia sasa, mchungaji, najaribu we, lakini mimi natokaga tu maneno mabaya. Kila nikikutana na mtu akiongea tu neno kashaniuzi tayari. Nasikia, kwa nini wewe uwe hivyo? Hauna mapepo, ni kile ulichokijaza ndani yako. Yaani ukiwa unajisikia kuongea, ni kitu gani ambacho kinataka kuanza kutoka? Je, ni lawama? Je, ni matusi? Je, ni mambo mabaya? Kwa nini huu mwaka 2025 usiwe mwaka wangu wa kubadilisha kauli zangu, wa kubadilisha maneno yangu? Kwa nini huu mwaka usiwe ni mwaka wa kutia moyo watu, watu waliochoka? Wako wamechoka, watu wengi wamechoka, na wewe una Yesu, unalo neno la Bwana, unalo neno la matumaini. Kwa nini mwaka huu usiwe ni mwaka ambao utainua nafsi za watu, utaganga mifupa ya watu? Kwa nini usiwe ni mwaka ambao utatafuta watu walioshuka moyo utawainua? Kwa nini usiwe ni mwaka ambao utaomba na mgonjwa mmoja? Kwa nini usiwe ni mwaka ambao utatafuta maskini mmoja halafu utaachilia pesa, utamsaidia? Nataka nikupe ushuhuda fulani ambao ulinitokea mimi miaka mingi. Mimi wakati naokoka nikiwa form 4, Mungu alinifundisha wokovu katika namna fulani nzuri sana. Alinifundisha wokovu katika namna ya kujitenga na watu, hasa wale umri wangu. Nilikuwa nikiingia kanisani siongei na mtu, naenda kukaa kwenye kiti, nakaa hapo hapo, sitoki. Lakini nilikuwa ninafunga masaa 24 kila Ijumaa, alafu naenda kwenye mkesha kuomba mpaka asubuhi, alafu asubuhi tunaenda kunywa uji kwa mama mmoja hivi. Hayo yalikuwa ni maisha yangu katika kipindi kirefu. Nilikuwa ninatendea kazi kile ambacho mchungaji ananiambia. Siku moja likafundishwa somo la utoaji kanisani, na mimi lile somo likaniingia, nikasema hili somo hili nalifanyia kazi. Nikawa na mfungo wangu wa siku 21. Lakini pale ofisini nilipokuwa nafanya kazi kwa babangu mdogo, alikuwa ananipa pesa ya kula asubuhi, ananipa pesa ya kula mchana, jioni nakula nyumbani, ananipa pesa ya nauli. Kwa hiyo sikuwa nimemwambia kama nimefunga. Kwa hiyo asubuhi akinipa pesa nachukua, naenda kama nimeenda kula hivi, lakini nimeenda kuomba, ile pesa nimeitunza kwenye bahasha. Mchana hivyo hivyo kwa siku 21 nikakusanya pesa nyingi, sikuwa najua ni shilingi ngapi. Maana Mungu aliniambia nisihesabu, maana unajua unaweza ukajikuta umetunza hela afu unahesabu. Si unaelewa kinachotokea? Kwa hiyo sikuhesabu. Lakini asubuhi mchana, asubuhi mchana, asubuhi mchana, asubuhi mchana kwa siku 21. Na babangu yule anapenda sana kula, alikuwa ananilisha vizuri sana. Ananilisha mtoli, supu, mtoli, supu na Pepsi. Mtoli, supu na Pepsi. Siwajaribu watu hapa, naona hata ashaanza kuniangalia vibaya. Kwa hiyo ilikuwa ni pesa nzuri, tumeweka kwenye bahasha imetuna namna hii. Na Mungu aliniambia kwamba ile pesa nitaenda kumpa omba omba huyu mmoja. Mtu wa Mungu, sikuwa na suruali, yani suruali ya kuvaa mimi. Yani muonekano wangu ulikuwa ni wa ajabu sana. Sababu yule mzee alikuwa ananipa chakula, lakini kusema za ukweli hela za kununua nguo nilikuwa najitafutia mwenyewe. Kwa hiyo na mimi ile hela ninatafuta sipati, natafuta kwa sababu sikuwa na nguo. Lakini lile lilikuwa ni hitaji langu. Kila siku nikikutana na kijana mwenzangu kama mimi, namkuta amevaa suruali simple tu lakini kamempendeza. Sasa mimi mbona suruali langu limekaa ki design design hivi inakuaje? Kwani mimi nina shida gani huku duniani? Ina maana huyu katoa wapi hii suruali? Nilikuwa najiuliza maswali. Ama shati nzuri, mimi shati yangu imekaa ovyo. Yaani nilikuwa najiuliza, nilikuwa natamani, lilikuwa ni hitaji langu. Lakini sikuwahi kumuombaga Mungu kwamba Mungu nisaidie nipe mavazi sijui ni. No, mimi nilikuwa naishi tu maisha yangu, ila natamani vitu vizuri nilikuwa navijua, lakini sikuwa navipata. Siku hiyo nimefunga siku 21, sema ehe, zimeisha. Naenda kumpatia omba omba mmoja ile pesa yote niliyokuwa nimeitunza kwa siku 21. Nikaenda na kibaskeli changu nikapaki. Si unajua ukiwa na mihela. Nilivyopaki pale, Wakaja ombaomba wengi wengi kidogo, nikawa najaribu kuongozwa na Roho. Haleluya. Hivi hapa naenda na nani? Kuja ombaomba wengi. Nikamwona kabibi fulani hivi ambako hata macho yake kalikuwa kaoni, ni pale mjini Morogoro. Macho yake hata alikuwa hayaoni vizuri yule bibi. Nikamvuta pembeni yule bibi, nikamwambia bibi, hemchukua hii sadaka yangu. Nikamwambia hizi ni hela nyingi, alafu zote ni za kwako. Nikamshika mkono hivyo, nikamwambia naomba nikuombee. Nikapiga maombi pale ya kufungulia mfungo wangu, lakini maombi ya kumbariki. Baada ya hapo nikamwacha yule bibi, mimi nikaondoka zangu mtumwa asiye na faida, maana sikuwa natarajia chochote kutoka kwa Mungu. Lakini watu wa Mungu, nilipokuwa nimeitoa ile sadaka, mchungaji wangu mmoja alikuwa amesafiri, ameenda Marekani. Sasa akiwa kule Marekani ndo alikuwa anarudi, si ndo kipindi hicho, mimi sielewi kilitokea kitu gani. Si alirudi muda mrefu akatunza ile zawadi, sielewi. Lakini Bwana akaniletea suruali moja moja. Suruali ngapi? Moja. Alafu inanitosha. Maana suruali nilikuwa nazo lakini zilikuwa hazinitoshi. Alafu akaniambia, Pasco, hii suruali nimeitoa Marekani. Kwa hiyo chukua hii suruali mwanangu. Nimekuletea Marekani. Nilikuwa Marekani kule nikasema hii ni ya Pasco hii. Sasa aliponipa, kwa kweli mimi nilihusianisha tu na maana suruali unainunua Marekani shilingi ngapi? Hem niambie. Piga nauli ya ndege. Ushaelewa eh? Ushaanza kuelewa? Nauli ya ndege. Kabla ya ndege kuna visa, na visa lazima ueleze unaenda kufanya nini. Unaenda kufanya nini? Maana kule sio tu hapo mjini. Ha. Kwa hiyo nikasema Mungu umeniletea zawadi kutoka Marekani. Kwa kweli nakushukuru. Matendo ya huruma. Na baadaye kila jambo kubwa Mungu analonifanyia nakumbuka lile tendo nililomtendea nani? Yule bibi. Mpaka leo siku nyingine kikinitokea tu, yani from nowhere inakuja tu kwamba inakuja ile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lipa gharama ya kufanya matendo mema. Haitakuwa rahisi, lakini itakuwa na baraka na kuhakikishia. Haitakuwa rahisi, lakini itakuwa na baraka na kuhakikishia. Sema amen. Na Bwana atakusaidia sana. Sasa nilikuwa naelezea matendo, nilikuwa naelezea maneno yapendezayo, jinsi yanaweza kumsaidia mtu mwingine mmoja. Lakini mbegu ya fadhili ina maana pia ya matendo ya imani. Jambo la tatu, matendo ya imani. Na matendo ya imani tunazungumza zaidi kile ambacho unaweza ukakiwekeza kwa Mungu, kwa kazi ya Mungu, kwa kumwamini. Maana unapotamka neno imani, lazima Mungu awepo hapo. Jambo lolote ambalo ni linafanyika alafu Mungu anakuwa hayupo, hilo jambo linakuwa sio imani. Watu wengi ambao hawana Mungu wanafanya mambo mengi tu, hatusemi ni imani. Tunaweza tukaita mambo majina mengi tu, lakini sio imani. Linapokuja swala la imani, maana yake hicho kitu unakifanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo matendo ya imani ni matendo ambayo unayafanya kwa ajili ya Mungu na kwa Mungu. Unayafanya for him and unayafanya kwa ajili yake, kwake na kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yako matendo ya imani. Mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wafanyaje? Wamwendeao. Kwa hiyo mwaka huu 2025 ukawe ni mwaka ambao utajitia nia kuleta matendo ya imani mbele za Mungu. Yaani kuna wakati fulani unasema jambo hili nalifanya kama tendo la imani, inakuwa sadaka.
Tendo la imani. Liko tendo la huruma, maneno ya mazuri, lakini tendo la imani. Sasa kuna watu tumeyasahau maisha yetu kwa kiwango ambacho maisha yetu hayajajawa na matendo ya imani tunayoyakumbuka. Kupanda mapema mbegu ya fadhili. Mbegu ya fadhili ni tendo la imani. Tendo la imani ni tendo linalofanywa kwa Mungu. Yesu anasema, Paulo anasema kumwelezea Yesu, fanya kama kwa Bwana, si kama kwa mwanadamu. Unafanya kama kwa Bwana. Sasa hii ni namna nzuri ya kuanza mwaka. Unafanya tendo fulani la imani, alafu lile tendo la imani linakuwa limbuko la matendo ya Mungu katika maisha yako. Kuna vitu huwa hatuvisemi sana, lakini ni vya muhimu. Maisha ya mwanadamu yameumbwa katika namna ya kuhusiana na Mungu. Na mtu aliyempata Mungu ni mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya kubarikiwa na kusaidiwa sana. Kwa sababu Mungu ndio chanzo kikuu cha mafanikio yote ya mwanadamu. Mafanikio yote ya mwanadamu. Hapa nazungumza mafanikio ya mwanadamu, sio mafanikio ya ng'ombe, sio mafanikio ya tembo, mafanikio ya mwanadamu. Maana mwanadamu mafanikio yake ni Mungu. Ni Mungu. Sasa huyo Mungu Biblia inasema haiwezekani kumuendea bila kuamini kwamba yeye yupo. Kwa hiyo ni sawa na kusema Mungu haelewi lugha nyingine yoyote nje ya imani. Hakuna lugha yoyote Mungu anaelewa ukitoa kitu kinaitwa imani. Maana haiwezekani kumwendea Mungu pasipo kuamini kwamba Mungu yupo. Na yote yanawezekana kwake aaminie. Nasema yote yanawezekana kwake aaminie. Yote, mpaka hilo linalokusumbua sasa hivi yanawezekana. Sasa tunapoanza mwaka 2025, nataka nikwambie mbegu ya fadhili ya kupanda mapema ni tendo la imani. Sijajua umekuja leo kanisani umejiandaa kuwa na tendo gani la imani, lakini ninakuhamasisha na ninakuita, kusanya tendo moja la imani lipeleke kwa Bwana, litakuwa na faida kwenye maisha yako. Nisaidie kupiga kelele useme amina. Nisaidie kupiga kelele useme amina. Tendo la imani, tendo la imani, tendo la imani. Unafanya kitu alafu unasema, na hiyo ni lugha ambayo Mungu anaielewa. Yaani ni rahisi sana hiyo lugha, maana anaielewa. Anaielewa. Ni wewe tu kuingia kuitenda. Galatia sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya waaminio. Ni komandi ile ile inayotuleta katika matendo mema. Matendo mema. Lakini tendo lile ambalo unalifanya wewe mtu uliyeamini haliwi tu tendo jema. Maana siku hizi kuna humanitarianists wengi ambao wao hawajafocus katika kumtafuta Mungu, ila wamefocus katika kusaidia jamii. Wanasaidia sana kuliko sisi. Wanasaidia. Wanasaidia tu. Wengine ni maanthronini, sio wale wanaitwa maanthronini. Maanthrosi nini? Kazi yao ni kuwaangalia wanadamu, kuwasaidia yatima, wajane. Lakini akitoka pale anaenda kupiga sigara na bange, analala. Kesho tena anaamka anasaidia yatima, wajane. Akitoka pale anavuta ugoro, analala. Akiamka asubuhi tena anarudi tena anasaidia. Akitoka hapo anaenda kutafuta kahaba, analala naye. Baada ya hapo anarudi tena anasaidia, anasaidia, anasaidia. Sisi sio humanitarianists. Tendo lolote ambalo unalifanya wewe Mtu wa Mungu, ni tendo jema, lakini ni tendo la imani. Maana unafanya kama unavyoamini Mungu amesema ufanye, na anasema tusichoke katika kufanya mambo hayo. Tunapanda mbegu za fadhili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka mwaka huu unapoanza ukawe ni mwaka ambao ni wa matendo ya fadhili. Ni mwaka wa kupanda matendo ya fadhili. Bado hatujatangaza mwaka wa kanisa. Usiseme mchungaji kashatangaza sasa, kumbe huu ni mwaka wa matendo ya fadhili. Wewe subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka wa kanisa tutautangaza Jumapili ijayo. Jumapili ya tarehe 5 tutatangaza mwaka wa kanisa. Jumapili ijayo si ni Jumapili? Kwa sasa hivi hapa na kuandaa Jumapili hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sisi tutatangaza mwaka wa kanisa Jumapili, yani kesho kutwa. Kwa hiyo huu ni ujumbe tu wa mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ninakuandaa kuanza mapema kuandaa akili yako na kutengeneza au kufanya matendo mazuri kwenye maisha yako. Kitabu cha Hosea sura ya 10 mstari wa 12. Biblia inasema, Hosea 10:12. Hosea 10:12. Biblia inasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuonyeshea haki. Anazungumza kitu fulani ambacho kitakuja kuivuta mvua ya haki ya Bwana kwenye maisha. Kwenye maisha ya mwamini kuna wakati ambao Mungu huwa anamimina mvua ya haki. Mngenipigia makofi mengi sana kwa hilo neno hapo. Nakwambia, Daudi aliwahi kusema, tangu nimekuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kuona, haleluya, mwenye haki ameachwa, wala uzao wake unakuwa ombaomba. Hajawahi kuona yule mwanaume tangu nimekuwa mpaka nimekuwa umri huu. Yaani lile ni neno la ushuhuda, anakwambia naomba mnisikilize wazee, watoto wangu, tangu nimekuwa mtoto mpaka sasa. Unasikia, ni neno la ushuhuda la mtu ambaye ametembea na Mungu. Sasa kwenye lifetime ya mwamini kuna kipindi fulani Mungu huwa ananyesha, anamimina haki kwa watu. Na nataka nikuambie, Mungu kuna kipindi fulani ataimimina haki yake kwenye maisha yako. Wewe usishindane na mtu, tumikie Mungu. Wewe usishindane na mtu, kuwa bize kufanya vile neno la Mungu linasema. Usihangaike wanakupiga vijembe, wewe usihangaike na mtu. Lakini nataka nikwambie kuna kipindi fulani Mungu atamimina mvua ya haki kwenye maisha yako. Sema tena amina nzuri. Kiko kipindi ambacho Mungu atamimina baraka kwenye maisha yako. Na sasa ile mvua ya haki inategemea sana kile ulichokuwa unapanda, inategemea sana kile ulichokuwa unawekeza. Na wasomi wa Biblia wengi wanakubaliana ya kwamba unapokuwa unapanda mbegu za fadhili kwenye maisha yako, bila kufikiri kwamba itaota lini, bila kufikiri utalipwa nini, bila kufikiri nini kitatokea kwenye maisha yako, Hata kama wewe sio mtumishi wa madhabahu, lakini kule kule nyuma ulikokaa unawasaidia maskini, unawatazama yatima, unawapenda wamama wajane, unaachilia vitu vyako vile ulivyo navyo kwa watu wahitaji, unawapenda watu, unatamka maneno mema, unatenda matendo mema bila kujua utalipwa wakati gani. Nataka nikwambie kuna siku moja madirisha ya mbinguni yatafunguka, na Bwana anapopita, anapozuru wengine, huwa anaangalia ni kapu la nani limetoa sana ili aachilie baraka. Na ndio maana Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hacha kutilia tilia huruma. Hacha kutilia tilia huruma ili mradi umempata Bwana. Kama unajua uchumi wako ni wa kula na mbwa, wewe kula na mbwa tu ili mradi usimwache Bwana, huku unaendelea kutenda matendo mema. Bwana atakubariki kwenye mazingira yako hayo hayo. Hata maskini wa mwisho anaye maskini wa kumsaidia. Hata maskini wa mwisho anaye maskini wa kumsaidia. Muulize mwenzako, wewe ni maskini wangapi? Wewe ni maskini wangapi? Na roho ya umaskini ikikuvaa, yani roho, yani bora upagawe na mapepo rafiki yangu kuliko roho ya umaskini kukuvaa. Hem, sema naikataa roho ya umaskini. Sema naikataa roho ya umaskini. Kwa jina la Yesu naikataa roho ya umaskini. Yaani roho ya umaskini ikikuvaa, we utajikuta tu themosi imepasuka, unaenda kuitunza. Kikombe kimevunjika mkono mmoja, hivi unakitunzaga cha nini? Kiatu kimoja kimepotea, kingine umekisema hiki bwana tukiache, unakiweka pale. Nguo zimechanika malapulapu, unasema weka, tafuta begi la nguo zilizochoka weka humo. Mkanda bako imekatika, unaweka hapo, tunza hapo. Maviatu hauvai kwenye shelf yako ya viatu, yamekaa tu pale, hajawahi kuvaliwaga, yamekaa tu namna hii yako hivi. Roho ya umaskini ikikuvaa ni mbaya kuliko maelezo. Mwambie mwenzako, mwaka huu safisha kila kichafu kwa jina la Bwana Yesu. Yaani kuna watu, kuna nguo hawazivagi lakini zipo tu kwenye begi kama maonyesho. Zipo tu, ukiangalia mbegi umejaa, sema haya, katika jina la Yesu begi hajawahi kuvaa hiyo nguo milele yote. Hey, una mapepo au una nini wewe? Mbona hauvaagi na unaishi? Imechanika kabisa, sema kuna siku nitaihitaji tu. Unaika ni roho ya umaskini. Utaihitaji lini? Operation safisha makabati katika jina la Yesu. Operation safisha mabegi kwa jina la Bwana aliye hai. Ukiondoka nyumbani leo, nenda kachukue hayo manguo, nenda kawagaie masikini. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Baki na nguo mbili tu, utamuona Bwana. Maana Bwana anasema wakati utafika wa kuwanyeshea watu wake haki, hata kunyeshea haki kwa matendo mazuri na matendo ya baraka. Sema amina. Soksi moja imepotea, nyingine umesema umeitunza. Na ndio maana kuna siku akili zako zinaruka, unakuja hapo umevaa soksi moja ya blue, nyingine nyekundu. Wewe vipi, akili yako imekaaje? Ungekuwa umeitupa usingefanya hivyo vituko. Hapo soksi zinauzwa 500 siku hizi, buku tatu. Ukiwa na buku unapewa soksi tatu. Jamani, ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Mwambie mwenzako be smart. Anza kuwa mtu nadhifu. Hapo tunakuona umependeza, lakini tukija kule nyumbani kwenu tukiangalia hivi, yani tunaona kuna vitu fulani hatuvielewa. Nasema huyu jamaa ndo huyu au huyu ni pacha wake? Hosea anasema pandeni kwa haki. Hosea anasema vuneni kwa fadhili. Yaani unavuna kwa ufadhili wako. Watu wanasubiri kuvuna kwa kufadhiliwa. Unavuna kwa ufadhili wako. Siku nyingine nikawaambia, mimi nakula sadaka zangu ninazomtolea Bwana, sili sadaka yako.
Chakula changu mimi ni kile ninachomtolea Bwana, na ole wangu mchungaji Mlelwa nisipomtolea Bwana, maana siku hiyo hiyo nitakoma kupata chakula changu. Tunakula kwa kile tunachotoa. Sasa wewe unasubiri utumiwe pesa na mzazi wako, ni sawa huko kwenye umri huo, lakini anza kutengeneza fedha zitakazokuwa zinarudi kutokana na utoaji wako. Toa asubuhi, toa mchana, toa jioni, panda kwa fadhili, utamuona Bwana akikushukia. Utakuwa umejikuta umemaliza chuo, unatafuta kazi wakati wenzako wanapambana, wanahangaika, hawapati kazi. Wewe unashangaa watu wawili watatu wanakuambia njoo huku, njoo huku, kwa sababu umepanda kwa fadhili. Sikiliza nikuambie, maisha yetu ni matokeo ya upandaji wetu. Kile unachotoa kwa Bwana, ukiwa nacho ukiwa hakuna, ndicho kile kinachokurudia kwenye maisha yako. Wewe ni mtu, wewe sio ng'ombe, wewe ni mtu. Ng'ombe ndo anakula kidesign design, lakini sio wewe. Wewe ni mtu, kwa sababu mtu ana mahusiano na Mungu. Huo ndio mtego ambao Mungu amemtega mwanadamu. Yaani mwanadamu hawezi kuishi bila kuwa na connection na Mungu wake. Kwa hiyo kila tendo unalolifanya ni tendo la imani ambalo linatakiwa likulipe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakorinto wa pili, tamaliza na hiyo, tutamuomba Mungu. Sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 8. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Apandaye haba atavuna haba. Sasa hii Mungu hapa anafundisha tabia ya waamini, watu walioamini, watu wanaoishi kwa imani, wanaotembea kwa imani. Anasema ukipanda haba utavuna haba. Maana yake anataka kuchochea watu hawa wasiwe wanyimivu, wawe watu ambao wanatoa kwa ukarimu, cheerful giving. Wanatoa kwa ukarimu. Mtu anayetoa kwa ukarimu, anatoa huku ametabasamu, anatoa huku amefurahi, anatoa huku anamfurahia Mungu wake, na matokeo yake ni nini? Anasema Mungu atawajaza neema kwa wingi. Neema ni nini? Ni kitu usichostahili. Maana yake Mungu atakujaza na vitu usivyostahili. Kama umeangalia maisha yako alafu ukaona vyote ulivyo navyo unastahili, ujue wewe sio mtoaji. Na walokole waseme amina. Ukiona kila ulicho nacho, yani umekipata kutokana na kupambana na jasho, wewe ni mwanaume umetoa jasho, yani vyote umepambania, hakuna miujiza, yani vyote ulivyotoa wewe yani ni matokeo ya kupiga. Umepiga danadana, umepiga kanzu, umepana, umepiga mtu ngumi kaanguka, umepita. Yani wewe maisha yako ni maisha ya kukimbizana tu. Ujue wewe sio mtoaji. Kukawa na ukimya duniani na mbinguni. Mtoaji ni mtu aliyejazwa na, ngoja nirudie kusoma.
Ila neema kwa wingi. Neema ni upendeleo. Sasa Mungu anasema huyu ngoja nimpendelee tu, huyu ngoja nimpendelee tu, huyu ngoja nimpendelee tu, huyu ngoja nimpendelee tu. Kwa hiyo unajikuta umejawa na upendeleo wa Bwana. Kiatu ni upendeleo. Yaani ukitafakari tu kiatu ni upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kiatu cha mchungaji Mlelwa? Yaani kuna mtu tu alitokea akaniambia, mchungaji, leo nataka nikakununulie kiatu kizuri, bei unayoitaka wewe. Ni upendeleo wa Bwana. Haleluya. Na mimi najijua kutoka kwenye moyo wangu, kutoka kwenye roho yangu. Mimi napenda kutoa, hakuna kitu nasikia raha kama kutoa. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia, kwa hiyo bei yoyote, yani bei yoyote sema. Nilishindwa mimi tu. Nikachagua kiatu, naona bei ndogo, nachagua bei. Wewe ushawahi kwenda dukani unanunua bei yoyote alafu unaona bei ni ndogo? Unaona? Kwa baadaye ndo nikapata mtwango huu wa 100,000. Huu ni 100,000 huu. Nikapata mtwango huu, ndio kilikuwa kiatu cha bei gharama kuliko yote. Kwa basi nikanunua kiatu cha 100,000. Nimekusaidia kupata story ya kiatu cha mchungaji. Kwa hiyo ni kwa neema tu. Haleluya. Muulize mwenzako, neema zako ziko wapi? Je, hilo gauni na hiyo tai yako ni neema? Muulize. Una neema gani? Hem, nihesabie neema kama tatu hivi ambazo unasema yani huu ni wingi wa neema za Bwana. Wewe unasubiri upambane, utapambana mpaka utakoma. Maisha ni rahisi sana kwa Mungu. Utapambana mpaka utakufa. Samani haufi katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu amesema. Ila utapambana. Yaani utapambana. Kuna mtu mmoja anasubiri aingie mbinguni yani kwa kutoboa, yani ametoboa, amefika tap. Hata hivyo anashangaa, anasema wewe ni Yesu. Wewe ni Yesu. I say, hivi wewe ni Yesu? Do. Yaani si imekuweje kuweje huko nimeingia se. Yaani unaingia kwa kupambana. Hapana, usipambane. Maisha ya kirokole ni maisha ya kanuni. Jambo la kwanza, unasikia kitu kinaitwa wito moyoni mwako. Hakuna mlokole yoyote ambaye hana wito, tusidanganyane. Hakuna. Maana wito ziko za aina hizi tatu. Wito ziko za aina ngapi? Za aina tatu. Wito wa kwanza unaitwa general call, wito wa jumla. Kila mtu aliyeokoka alisikia wito wa wokovu. Hadi wewe hapo kichwa chako kimekaa kama mchungaji Mlelwa, ulisikia wito wa wokovu ukasema ndiyo baba, ndiyo baba. Kuna kitu kimekuvuta kutoka ulikokuwa, ndio maana uko hapa. That is general call. Kwa hiyo wewe ukitaka kutoboa, jambo la kwanza, komaa na wito wako ulioitiwa. Maana kuna sababu kwa nini Mungu alimwacha kaka yako akakuita wewe. Kuna sababu kwa nini Mungu alimwacha baba yako na wewe unamuona ndio mtu mwenye hekima kuliko wewe, lakini Mungu akakuita wewe akamwacha baba yako. Kuna sababu. Mungu sio mpumbavu na hajawahi kuwa mpumbavu hata siku moja. Na haiti kipumbavu pumbavu. Mungu ana akili nyingi, yuko smart. Yes, sisemi ana akili, yeye ndo akili zenyewe, si yeye ndo nini, sielewi. Wewe nielewe hivyo hivyo tu. Yaani Mungu ni Mungu na atabaki kuwa amekuita wewe sasa. Yaani kichwa chako hivyo hivyo. Yaani eti mjamaa umeitwa eti. Na vituko vyako amekuita. Yaani vile unavyofanyaga unapigaga sarakasi. Yaani amekuita. Na beki zako zote zile amekuita. Amekuita wewe hapo yani. Yeye msema mimi nimeitwa na Bwana. Amen. Umeitwa. Kwa hiyo ukitaka kutoboa, acha kupambana. Wewe kaa kwenye nini? Kwenye wito. Kaa kwenye wito wako. Kuna watu ambao sio wachungaji, sio wainjilisti, sio waalimu, sio mitume, sio manabii, ni washirika tu, lakini amekaa kwenye wito wake. Amekaa vizuri mpaka namtamani. Yaani natamani niwe kama yeye. Maana ni yani hafanyi chochote, hajawahi hata kuombea sadaka. Lakini jinsi alivyokaa, yani ninampenda jinsi alivyo, yani ametulia tu kwenye wito wake, amekaa tu safi kwenye wito wake. Utamuona tu anafanya yale mambo ya ushirika, yale yale ya ushirika anayafanya. Lakini kuna mtu kaitwa, ameitwa eti, lakini hata haelewi, Haelewi. Yupo yupo tu, haelewi, yani haelewi chochote. Haelewi, yupo yupo tu. Kuna mtu ameitwa lakini hajakaa, hajatulia kwenye wito wake, eneo lake la wito. Mwanangu, utahangaika, utateseka, utateseka sana. Hata tukikuombea tukaweka na miguu tukaluka juu yako, maana siku hizi manabii kuna vituko, unaweza ukajikuta mtu anapiga beki juu yako, alafu anakwambia baraka, upako wa kutoka juu kuja chini, anakulukia kwenye mgongo, utalukiwa mpaka utakoma, lakini hutatoboa maisha yako. Nakwambia hutoboi, kwa sababu umeacha nini? Wito, general call. Lakini kuna wito wa aina ya pili. Wito huu unaitwa ni wito specific call, wito maalum. Wale walioitwa wito wa jumla, katikati yao Mungu anawatenga baadhi yao, anawaita wito maalum ambao wengine hawasikii. Yaani mmeokoka siku moja, lakini mwenzako unamuona anakuwa na tabia fulani hivi ambayo imenani kidogo, imejitenga kidogo. Wewe ukija tu kanisani umekaa pale, mwenzako anasogea kiti cha mbele cha tano cha sita mbele kabisa, anaenda kukaa pale. Yaani kuna wito fulani unamtofautisha. Wote mmeokoka, mtendi dhambi, lakini mwenzako unamuona kama vile akiwa anatembea hivi watu wanamwambia, "Ase baba mchungaji, Mungu akubariki baba mchungaji." Yaani mmeokoka wote siku moja, lakini mwenzako anasema, "Baba mchungaji, Mungu akubariki bwana baba mchungaji." Hiyo ni inaitwa specific call. Yaani kuna kawito fulani kaziada ambako Mungu ana kazi na yule mtu. Kwa hiyo huyu mtu akitaka kutoboa, kama hataki kupambana, yeye awe mwaminifu kwenye kile Mungu alichofanyaje, alichomwitia. Basi wewe utaona tu. Mimi niliokoka form 4, nikasikia wito wa kuwa specific call, wito wa uchungaji. Tangu siku hiyo akili yangu ikaniambia sitafanya kazi popote, sitaajiriwa. Mimi ni nani? Ni mchungaji. Hiyo ni specific call ambayo niliielewa. Basi waelewe, yani sikuwa na haja ya kuaga kwa mtu. Mimi sikuaga mtu yoyote. Eti hivi naweza? Naweza? Naweza. No, mimi niliondoka moja kwa moja. Na hata mke wangu kikao cha kwanza tunakubaliana cha uchumba, nilimwambia, oya, mimi mwenzako ni pastor. Umenielewa? Mimi ni mchungaji. Na tukakaa chini tukaandikiana, ambia unaona hii, nikamuonyesha, nikamcholea maono ambayo hata hayapo, yani ilitokea tu, nikamwambia unaona hii ndio itakuwa hivi na hivi. Yani maono, unajua ukiwa na wito bwana, unaweza kujikuta unapata vitu vingi unaongea alafu sio vya uhalisia vingine. Kwa hiyo unaambia unaona hii, unaona hii, umeona hii, vingine vyote havipo mpaka leo havijatokea, lakini ndio hii nimemuonyesha. Siku ya kwanza muulizeni huyu. Siku ya kwanza tunakubaliana mimi ni mchungaji. Nikafanya kazi na World Vision. World Vision wakataka kuniajiri kunipeleka Kigoma huko kuwa nani meneja wa mradi. Nikamwambia Mama Maeda, namkumbuka mpaka leo. Nikamwambia Mama Maeda, hivi umesahau kwamba mimi ni mchungaji? Yaani mimi siajiriki, nitawavuruga. Nitawavuruga, yani nitawavuruga sasa hivi. Mimi ni mchungaji, mimi huwezi kuniajiri. Ila hizi part time hizi mnataka niwasaidie, si mambo ya computer, si ku organize FGD, si nini, na utaalamu nitakuja nitafanya focus group discussion, si vitu nitafanya vyote hivyo, hamna shida. Tafiti nitafanya, lakini eti unaniajiri mimi siajiriki. Kwa sababu niliamua kukaa kwenye nini? Kwenye wito. Sijafika lakini nina amani. Bwana asifiwe. Nina amani. Sasa kila mtu anaweza, sio wote lazima waitwe kwenye utume, kwenye uchungaji. Specific call inaweza ikaja kwako kwenye eneo fulani. Kwenye eneo fulani. Unaweza ukaitwa kuwa kwenye eneo la praise and worship. Praise and worship. Unaweza ukaitwa kwenye eneo la prayer. Wewe ni mtu wa maombi na unasikia raha ukiwa unafanya kazi yako ya kuomba. Hata hujatambulishwa kanisani, lakini wewe kazi yako ni kuomba. Wengine ni kufagia kanisa. Humu ndani kuna watu wengine wito wake ni kufagia kanisa. Yaani asipofanya hivyo anaona kama amemwacha Mungu. Kufagia kanisa, kudeki. Mungu anaweza akakupa hiyo call yako.
Ukawa unafanya hiyo call yako. Na ni sehemu pia ya matendo ya imani, maana nazungumzia habari ya matendo ya imani. Ni sehemu ya matendo ya imani. Nafanya mambo yako, unakaa kwenye wito. Alafu Mungu anakubariki na wingi wa neema. Anasema hapa, wingi wa neema anaiachilia kwenye maisha. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Na kuna sababu nitakwambia. Mungu anamimina, anaachilia kwako. Lakini aina tatu ya wito ni wito unaitwa particular call, wito mahususi. Kwenye general call, kwenye specific call, wito wa jumla, wito maalum. Ndani yake kuna kitu kinaitwa wito mahususi. Yaani unakuta mtu ka specialize, ni mchungaji ila ka specialize kwenye kaeneo fulani. Kwa mfano Mtume Petro na Mtume Paulo wote si ni mitume? Lakini Mtume Paulo yeye alispecialize, wito wake alispecialize kwa mataifa. Mtume Paulo yeye Petro alispecialize kwa Wayahudi. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa umeitwa, yani wewe eneo lako ni kuhudumia tu watu wenye uhitaji maalum, makahaba. Umeona? Yaani ukawa wewe ni mchungaji wa makahaba. Wengine ni wainjilisti wa barabarani. Yaani ukimpa kanisa umemvuruga. Yeye ni barabarani, anaweka speaker, anahubiri, Baba Yesu anakuja, mpe Yesu maisha yako. Ona wewe mama unavaa nguo fupi, mpe Yesu unaona? Yaani yeye maisha yake ni hayo. Na usimdharau yule mtu ukikutana naye, muheshimu, ikiwezekana toa na sadaka. Bwana asifiwe sana. Maana walokole siku hizi anajiona kama yeye ni mlokole, lakini mlokole kundi maalum, sio kama mjinga mjinga yule mwingine. No, walokole wote ni wamoja. Sema amen. Mimi nakwambia wewe niamini, utakuja kuniamini tukifika mbinguni. Mlokole yoyote ni huyu, awe sijui AGT, PCT, sijui nini nini. Haya ni magauni tu. Asiwaambie hii sijui mtarekodi sio vyovyote vile. Haya ni magauni tu, nimevaa gauni la TAG. Lakini walokole wote sisi baba yetu mama yetu ni mmoja. Type ni hii. Ukimvuruga tu utasikia rama mama katara wote. Mpaka mtoka mbali. Mpaka Kakobe wote. Wao raba baba baba sha reketa baba baba rere baba baba wote ni hivyo hivyo. Kwa hiyo walokole wote baba mmoja mama mmoja. Nakwambia mimi ukweli, niamini. Sasa unamkuta barabarani mwenzako anapiga injili, wewe unaona huyu jamaa mpumbavu mjinga huyu, hana doctrine, hana doctrine. Muone hana doctrine. Wewe unakuwa kichwa chako kibovu. Wewe nenda kumsupport, mwambie mwanangu piga injili, tuko pamoja. Alafu unampa na sadaka, unampa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe jamani. Lazima tujue namna ya kutunza umoja wa imani yetu. Bwana asifiwe. Ila yule mwenzako ameitwa, ila wito wake yeye ni wito ambao ni particular call, yani ni kwenye kaengo fulani. Mungu kamwambia nataka kwenye daraja hili kila atakayepita awe anasikia Yesu anarudi. Na anawekewa mzigo kama mtu, kama kuku mwenye ana yai la kutaga. Yaani muda wote anatafuta hivi ni wapi? Hivi ni yani anakaaga kwenye engo hiyo hiyo. Unajua hata wachawi na wao wanapewaga specific kitu. Yani unakuta mchawi kazi yake ni kulogaga tu, yani kila muda yuko hivi tu, yani muda unamuona kama anajikuna kuna hivi, kumbe ndo analoga, yani analoga tu. Yani anafanya kitu kimoja tu ndo analoga hivyo, analoga hivyo. Kwa hiyo hata kwa Mungu huku tena kwa Mungu huku ndio zaidi. Yani kuna mtu kazi yake yeye ni hiyo hiyo. Kwani wewe ukijaga humu haujisikiagi kukaa eneo fulani hivi ndio unasikia kama kuna network zinakamata? Kwa nini wewe unakaaga hapo? Alafu siku nyingine protocol akikupanga sehemu nyingine unamchukia kwa kusema huyu jamaa atakuwa na majini huyu. Ananileta huku kwani mimi anionagi nakaaga kule? Sasa anakuona saa ngapi watu wengi namna hii? Kwa hiyo kwenye imani kuna kitu specific lakini kuna kitu particular. Sasa huyu akitaka kutoboa kwenye maisha yake, akae kwenye wito wake. Nini kinatokea mtu anapokaa kwenye wito wake? Bwana anamjaza mtu yule na kila neema kwa wingi. Na walokole waseme amina. Nasema Bwana atakujaza na kila neema kwa wingi mpaka utashangaa. Kwa nini Bwana anafanya hivyo? Mstari wa 8 anasema hivi, ili, sema ili.
Ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Yaani Mungu anakujazia neema ili uwe mtu wa kuzidi katika matendo mema. Kwa hiyo hauachi, na kwa kadri unavyozidi kufanya matendo mema ndivyo Mungu anavyozidi kukujaza na matendo mema na baraka na fadhili na neema. Kwa hiyo inakuwa ni neema juu ya neema, baraka juu ya baraka, utukufu juu ya utukufu, nguvu juu ya nguvu. Nataka nikwambie mwaka 2025 tukienda na kanuni hii, kupanda mapema mbegu ya fadhili, Bwana ataachilia baraka zisizoneneka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona neema kwenye elimu katika jina la Bwana. Na ninaona ma GPA yanaongezeka mwaka huu katika jina la Yesu. Ninaona neema katika ndoa na mahusiano kwa jina la Bwana. Ninaona watu wakipata watoto katika jina la Yesu. Ninaona watu wakipata ndoa zao katika jina la Bwana. Ninaona watu wakipata ajira hata kabla hawajamaliza chuo katika jina la Yesu. Ninaona Mungu akiyafungua maisha ya watu kwa jina la Bwana Yesu aliye hai. Huu ni mwaka wa maajabu. Sema huu ni mwaka wangu. Sema huu ni mwaka wangu. Sema huu ni mwaka wangu. Sema Bwana niandae, nipokee neema juu ya neema. Lakini Baba, nimekubali kupanda mapema mbegu ya fadhili, mbegu ya fadhili. Haleluya. Si unaweza kusimama pale ulipo? Ninataka tufanye commitment. Na wakati huu unaweza ukashika sadaka yako, kiwango chochote cha sadaka ulicho nacho. Kiwango chochote cha sadaka ulicho nacho tutaweka katika mfuko, katika bahasha. Alafu nitaomba maombi ya hiyo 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 hiyo.